Ruto kuanzia enzi ya Moi, zile pesa zilipotea kuanzia enzi ya Moi, hizo ma golden bag manini, tunataka Ruto anini hizo pesa ziweze kurudishwa. Sasa hii tukianza kusema ati Ruto must go na hizi pesa ziko zimefungiwa huko nje, zitarudi aje? Hivi majuzi tumeona Murkomen na 600 million akiwa Dubai airport, alikuwa anafanyia nini? Lazima tufikirie kitu yenye tunasema ndo tuseme. Wakenya saa hii tumechoka na tax, na hizi pesa zikirudishwa, Biwott aliibia hii Kenya pesa. Hizo ni pesa ambaye zinatajirisha mataifa ya nje. Mkenya ndio huyu amekosa hata chakula kuweka juu ya meza. Mnakuja kusema Ruto must go. Saa hii si wakati wa Ruto must go, ni Ruto kwanza aende arudishe zile pesa zenye hao viongozi waliiba kuanzia wakati wa Moi, kuanzia wakati wa Kibaki, kuanzia wakati wa Uhuru. Kuna pesa ziko nje nyingi zenye Mkenya saa hii hangekuwa anateseka. Tungekuwa tunaishi kama Cuba, ambayo ukiangalia ule President Fidel Castro alikuwa ameweka watu wa ile nchi walikuwa wanakaa maisha mzuri, hata mtoto bado ako kwa mimba na ako na akaunti yake, na hiyo ndo maisha Mkenya anafaa ishi. Lakini mkisema ati sahii tufukuze Ruto, my dear friend, tunaenda kusuffer bado. Kuna pesa nyingi, kuna mataifa ya huku nje yenye ina grow kwa pesa za Wakenya.
Order, member. What is your point of order?
My point of order, Mr. Speaker.
Yeah.
I want to ask the member of parliament.
What is out of order? First of all, what is out of order?
Anasema Ruto ako sawa tu mahali ako, na sisi tumeona hayuko sawa. Mbona unasema aendelee kukalia kwa kiti na ameharibu? Takana aende.
Sasa ni swali. Haya, sawa, wacha hata nimekuongeza 30 seconds.
Wacha nikwambie. Sawa.
So maximum of 90
Wacha nikwambie mbunge mwenzangu, hujanielewa. Tumesema Ruto, unaona, yeye kwanza tunataka yeye tumtumie arejeshe zile pesa ziliibiwa. Nasikia? Sijasema ati Ruto aendelee kuishi. Unasikia? Kuna zile pesa zimeibiwa.
Order, member, order. Order, member. What is your point of order?
Thanks, Mr. Speaker. I want to be brief as a goat's tail. Number one, our colleague is telling us that we want Ruto, he, I don't know together with you, we want Ruto to help, to give aid in returning stolen money which was stolen from the reigns of Moi, Uhuru, Kibaki. How can a thief who is Ruto himself help us return stolen money?
So we use, unaona, acha nikwambie, tunatumia mwizi kurejesha pesa za uwizi. Tunatumia mwizi. Wacha niwapeleke. Wacha niwapeleke. Kuna mtu anaitwa Zakayo. Kuna mtu anaitwa Zakayo kwa Biblia.
Order, member.
Huyu Zakayo, sikiza. Huyu Zakayo yeye wakati Zakayo alikuja, unaona?
Member. Honorable member.
Yeah.
As you left, you are left with a maximum of 50 seconds to summarize. As you respond, you can, I've allowed you to respond or not. So, or to debate. So, choose which angle to take. You have 50 seconds to You have 50 seconds.
Wacha ni respond.
I respond and
Wacha ni respond. Na respond nikipatia na nini.
Within 50 seconds.
Sawa. Ile kitu yenye kiko, huyu jamaa alikuwa anaitwa Zakayo in the Bible. Zakayo alikuwa ameibia watu sana. Lakini wakati Zakayo alikuja akaletwa, Zakayo alikuja akasimama akasema, hata zile nilikuwa nimeiba na warudishia mara nne. So we use thief kurejesha vile vitu ziliibiwa. Hiyo ni kitu yenye iko. Ile pesa zenye ziliibiwa, kwa sababu kama sasa hii Ruto ni president. Unaona? Sie ni president whether you like it or not, yuko kwa kiti. Unaona? Si yuko kwa kiti, ndio tunataka aende. Na what about hii pesa iko nje? Hii pesa iko nje itarudi aje? Gen Z ni vijana, ni sisi vijana. Tutairejesha aje? Tuko na nini? Tuko na hizo skills za kwenda kurejesha hizo pesa. So we have to use mwenye ako kwa mamlaka ku restore hizo pesa zenye zimeenda nje. We have to use huyo ako kwa mamlaka na si mwingine ni Ruto. Naona, I'm not supporting Ruto. Mimi hata sipendangi Ruto. But ninaongea kitu kama hiyo.
Thank you very much. Senior Counsellor.